Huko. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi faddala bani adama bil ilmi wal amali ala jami'il alim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa ashabihi yanabi'il ulumi wal hikami. Amma ba'du. Mpenzi mtazamaji, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhana Azza wa Jal wa Ta'ala kwa kutujalia kuwepo katika mwezi wa Shaaban. Masiku yanaenda, masiku yanakimbia, wallahi uhai unakwisha, mauti yaja, mambo ni mengi kwelikweli, hakuna aliyetimiza lengo lake. Lakini kubwa niseme tu kwamba ni afadhali kila mtu apupie kuijenga akhira yake, na dunia hii wallahi hatuwezi kukamilisha matukio yake. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, baada ya mwezi huu wa Shaaban, Allah akiturehemu, kila mtu nilivyosema Shaaban anajua afuataye ni Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani, mwezi wa ukarimu, mwezi wa ihsani, mwezi wa Qur'ani. Wallahi ndio huo unakuja. Juzi tulikuwa Ramadhani, hatujasahau hata uji tuliofuturu na futari tuliotumia wakati wa Ramadhani, na mpaka mialiko wapi tuliendaga, hatujasahau kwa kasi ya siku na miezi inavyokwenda. Hii ni dalili kwamba dalili za dunia kwisha na akhera kutukaribia. Hivyo basi chukua hatua ndugu yangu mtazamaji, kufanya mazuri, kutenda yaliyokuwa mema, kumfurahisha Allah Jalla Jalalu, ili mradi masiku yetu ya kuishi yakiisha, twende salama mbele yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Mara nyingi wanapenda kuishi katika hadithi hii kwa sababu maalum. Mwenyezi Mungu yu katika kumsaidia mja ambaye mja huyo yupo katika kumsaidia ndugu yake. Mpenzi mtazamaji, nimesema Ramadhani kuna kitu nataka nikilenge hapa, nikukumbushe, nikuambie, ili mradi kila mtu aliyekuwa na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu, wabaki wale tu ambao hawana imani, hawataraji malipo ndani ya saumu, wao wanaona ni fashion ndani ya saumu, hawatetereki. Saumu ikija wanakasirika, wengine wanakimbia mpaka miji yao ili mradi wakaspendi mbele ya safari ili waikwepe Ramadhani. Basi ndugu yenu Jafar bin Abdurrahman na timu yangu ya Saimu Gwao Video Production, halikadhalika hapa kwetu msikiti wa Mtoro, tumeamua kuwaletea namna ya kila mtu ikiwezekana afunge Ramadhani. Wale kweli ambao huwa wanasema wana dharura ya kufunga mwezi wa Ramadhani, hawana namna ya kufunga, wao wana maradhi, wao wana vidonda vya tumbo, basi ni afadhali tuwaletee kitu ambacho kitakuwa msaada kwao, na wao sasa biidhnillahi taala waingie moja kwa moja kwenye mfungo. Siku zinatosha kabisa za wewe kujiandaa juu ya Ramadhani. Ramadhani ndugu zangu ni deni. Ramadhani ni deni kama swala. Hivyo basi usifurahie kisingizio cha vidonda vya tumbo ukamkosa Allah. Mungu anakujua wewe, Mungu ndiye aliyekuumba wewe, lakini kaburi ni mahali ambako utalazwa wewe. Mwanandani ndiyo mafikio yako, dongo ndiyo mto wako, lakini sanda na ubao ndiyo nduguzo ndani ya shimo ambalo ndugu zako watakuhifadhi na kuondoka. Lakini nini kitakusaidia? Ni amali, matendo. Jamani, wale ambao hatufungi Ramadhani kwa ajili ya vidonda vya tumbo, sasa tumeamua kuwaletea ofa hii ya dawa. Safari hii tulikuwa maporini, mtaona hapo Saimu Gwao watakuonyesheni insha Allah. Kwa hivyo ndani ya msaada huu tumekuletea dawa hii ya Mdugutu Plus, na tumehangaika sana safari hii, maana ilikuwa hakuna kabisa hapa Mtoro. Tumehangaika sana maporini, tumetembea sana kutafuta dawa tatu. Safari hii nilikuwa na operation maalum Kwa ajili ya dawa tatu ambazo ni konki kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Kwanza kabisa niliongeza nafasi ya kutafuta mti mkuu, mashallah tumeupata kiasi fulani, lakini pia kuna kitu tumekiongeza kwenye mti mkuu, maelezo yatakuja. Lakini pia tulikwenda kutafuta dawa ya wale watu ambao wanasumbuka na kawama, wanaosumbuka na mambo ya nguvu za kiume, shortcut. Lakini hasa nilikuwa nawakusudia ni wale ambao hawapo kabisa mpaka wamepoteza network, hakuna wale. Nimehangaika sana. Kulikuwa na mti huo alinifundisha mzee mmoja marehemu, mzizi wake mashallah, ukiichemsha na kuku wa kienyeji, supu anakunywa mwenyewe mgonjwa, na nyama anakula mwenyewe. Lakini yule mzee alikuwa amenifundisha dawa hiyo, yeye alikuwa na mbinu kweli kweli, anakuchemshia ile supu ndio unakunywa wewe na mizizi ile unatumia wewe, nyama anakuambia hii iache, haifai, anakula yeye. Sijajua ndio waganga walivyo, hizi ndio mbinu. Lakini kiukweli kabisa anatakiwa mgonjwa wa aliyepoteza network kabisa, kawama haiko, anapona kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Lakini hiyo supu lazima anywe mwenyewe. Na mimi binafsi kwa sababu sinaga uroho huo wa mambo ya ghushuguzi ujanja, na lilikuku unalitafuna lote na supu yako unamaliza. Kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, hata ambaye kazaliwa haifanyi kabisa, ananyanyuka na atapambana mpaka dunia imjue, mpaka mkewe amfahamu na ampe heshima yake. Hiyo pia nilikuwa na kuitafuta. Nimekaa miezi mitatu siko hapa Dar es Salaam, alhamdulillah. Lakini yote ni lengo letu, tusaidiane. We huna fedha ya kutoa, mimi niwe tajiri, huo ndio ukweli. Lakini mimi ninayehangaika, ukitoa chochote napata nguvu ya kuendelea kutafuta vingine viwasaidie wengine. Hilo ndio lengo, hilo ndio lengo. Lakini la tatu, tulikwenda kutafuta dawa ya vidonda vya tumbo, tulikosa muda mrefu, ilikuwa hakuna hapa ofisini. Kwa hivyo ilibidi safari tena niende mwenyewe. Nimekwenda mapori mengi sana sana sana, mapori mpaka ya Ruaha kwenda Iringa, mapori haya kwenda mpaka Ifakara, lakini pia mapori ya mji mmoja unaitwa Kilosa, mkoa wa Morogoro. Nimetembea mapori mengi kwelikweli, lakini Mungu ajalia tulichokipata ndio hicho. Miti yenyewe siku hizi watu wanachoma mapori, wanatuharibia. Serikali inatangaza mtu msichome, msichome mapori, msichome misitu, mnaharibu mazingira. Lakini niseme sio mazingira tu, mnaharibu mpaka vitu ambavyo vitawasaidia wanadamu wenzetu. Nyinyi wachoma mapori, nyie tafakarini. Serikali ikitangaza hivi sio inawaonea, mkikamatwa mnalalamika, lakini mnatuharibia. Asilimia kubwa unakwenda mapori mbali kwelikweli, watu kote wametia moto, wanaharibu. Na miti mingine haitibu, dawa yake haitibu ikiwa changa, mpaka ikomae. Kama ni majani mpaka inakaribia kukauka, ndio unakwenda kuanguka nayo yale. Yaliyokomaa kabisa yale mateke yanakuwa hayana mpango. Hivyo magome kama ya mti mkuu, tumekuta mti mmoja roho imeniuma kweli, ilo jiti bwana, he, tumelikuta limepigwa moto, limeungua, roho imeniuma. Watu wangelijua thamani ya miti hii. Miti Mungu katuwekea kwa ajili ya msaada, ndugu zangu. Jamaa zetu wa vijijini, mtuelewe basi, msichome misitu, mnaondosha manufaa. Ndiyo, mnaondosha manufaa, mnaharibu uoto wa asili, mnaharibu mazingira, lakini pia mnaharibu hata miti ambayo ingekuwa tiba na kuwafaa ndugu zetu. Na wewe mwenyewe kazi, kwa sababu wewe hujui tu, unasumbua kila siku na wanga na maradhi kama mbalimbali, hujui maskini, lakini labda mti huo ndio ingekuwa msaada kwako. Kwa hivyo Mungu amejalia pia tukapata mti huu wa mdugutu plus ambao tumechanganya vitu kadhaa kwa ajili ya maradhi ya vidonda vya tumbo. Ndugu zangu, dawa hii kwa rehema zake Mungu inatibu kabisa vidonda vya tumbo. Mashahidi ni watu ambao wametumia mara ya mwanzo tulivyoileta, inatibu kabisa kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunaomba kwa ajili ya Ramadhani, tumetoa ofa, tumeshusha gharama kidogo, na kwa kuwa mashallah sasa tumeipata nyingi, tumeshusha gharama, lakini pia tunasema pale pale kwenye kusaidiana. Huu ni msaada kutoka kwetu sisi hapa, ni msaada kutoka kwetu, tumeuleta kwako na wewe ufikie. Kwa hivyo gharama ya mwanzo Itakuwa tumeishusha kiasi ili mradi watu wengi waingie kwenye mfungo wa Ramadhani, nasi tutapata fungu letu mbele yake Mwenyezi Mungu. Hatukosi mabwana, hatukosi abadan. Hii ni ahadi yake Mwenyezi Mungu. Yoyote anayefanya jambo jema walau mithili ya mdudu chungu atakwenda kulipwa. Yoyote anayefanya shari walau mithili ya uzito mdudu chungu atakwenda kuikuta. Kwa hivyo hakuna wema unaopotea. Kila wema mimi nahesabu na kufanyia wema, hata kama utatoa senti yako ni kwa sababu ya msaada. Nasi vile vile tuendelee kufanya mambo mengine, maisha yaendelee. Lazima siwezi kupa bure, siwezi kupa bure, lakini hii ni msaada insha Allah. Kwa hivyo Mdugutu Plus imekuja safari kwa wingi na tumeteremsha bei kwa sababu kabla ya Ramadhani wiki moja uwe ushatumia dawa, ili na wewe safari hii ufunge, babako afunge, mama yako afunge, mwenye vidonda vya tumbo afunge. Tunataka watu wafunge. Ukifunga nami najua nina fungu langu mbele yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo inshallah, lakini pia vidonda vya tumbo vinatesa, huna raha, unaishi kwa dhiki, magesi ya ajabu ajabu, huna raha, mgongo unauma, vidonda vya tumbo vinaumiza mpaka miguu. Bwana, vitu vingi vinaharibika kwa ajili ya vidonda vya tumbo. Kwa hivyo inshallah huu ni msaada. Mungu akujalie kheri, pata dawa hii ya Mdugutu Plus ili mradi kuondosha tatizo la vidonda vya tumbo na maradhi yote ya tumboni. Uzuri wa hii ikiingia huko na rongolongo zote, minyoo sugu, sijui nini, yote inapigiliwa mbali, inakwishia inshallah, na urudi katika hali ya kawaida, maisha mazuri yatakwenda kuendelea. Mimi ni Jafari bin Abdurrahman, nilikuwa nimekujuza hivi leo kwa ajili ya ofa ya mwezi wa Ramadhani. Tunataka watu wengi mfike hapa msikiti wa Mtoro. Ukifika hapa uliza duka la Saimu Gwao, utamkuta mwenyewe, utamkuta Muhyiddin, utamkuta Saidi Sungita, utamkuta Abdu Mwarabu, lakini pia unaweza ukamkuta hata Saimu Gwao mwenyewe pia utamkuta. Na mimi mwenyewe mara nyingi sasa nitakuwepo mpaka kwenye 10 la pili la Ramadhani, huenda inshallah nitakuwa sipo, kuna mahala naweza nikaelekea kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jal. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.